Wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Joto la michuano ya kimataifa limeendelea kuwa kubwa sana, si Young Africans wala wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda weekend hii ndio ikatoa hatma ya timu zetu za Tanzania. Nini kitaenda kutokea? Simba dhidi ya Bravos, lakini Young Africans ni dhidi ya Al Hilal ya Sudani kule, Al Hilal iliyopo chini ya Florent Ibenge. Nipo na mashabiki wa Young Africans ndio, lakini nipo na nahodha ama captain wa mashabiki na Kizinga. Yeye tathmini yake, mawazo yake kwa timu zetu hizi za Tanzania, ikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwake yeye anasupport timu zote mbili, Young Africans lakini pia Simba. Kwake yeye Simba anataka warudi nyumbani ama qualify kwenda robo finali. Yeye atatupa tathmini yake hapa. Kizinga, hapo vizuri?
Bana, mshukuru Mungu. Yaani ko fresh, tuko vizuri.
Na mambo yanaenda kabisa.
Mdogo mdogo yanaenda.
Mengine itakuwa weekend ya hatma za timu zetu za Tanzania mbili kufuzu robo finali ama kubaki nyumbani. Tuanzie na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa tathmini yako Kizinga, Simba anakwenda anarudi nyumbani kwa namna ya kundi lilivyo, lakini pia mchezo wao ambao unafuata dhidi ya Bravos, lakini Bravos akiwa nyumbani ni kama machinjio ama kaburi, uwanja wake wa nyumbani. Kizinga.
Ya kwanza niseme kitu kimoja. Mimi binafsi natamani sana kuona anapambana Simba afike tulikofika sisi kaka zake. Unaweza kuona Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya shirikisho tulifanya vizuri kwa kushirikiana wachezaji, mashabiki na wanachama wote mpaka na benchi la ufundi na viongozi wote. Tulishirikiana kuhakikisha kwamba tunafika mpaka fainali. Tumefika mpaka fainali, wote walishuhudia namna gani kulikuwa kuna vurugu za hapa na pale. Za Waarabu hizo ni za kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi tunawaambia tu waende wakapambane. Ya ni mechi moja ambayo wako ugenini. Bravo ni wazuri, lakini pia hata wao ni wazuri pia. Wanachotakiwa kukifanya ni kuangalia mapungufu waliokuwa nayo wale, kwa sababu unaweza ukaona mchezo wa mwisho wamecheza, wamefungwa goli 4. Namna gani walifungwa goli 4 ni kiasi cha kwenda kuangalia mwalimu alifanyie kazi ili waweze wakapambane. Lakini waingie wakapambane kama wapo kwa Mkapa, kwa sababu unaona wale nao wanautaka mchezo. Wana pointi 6, wakipata pointi 3 ina maana bado kundi litakuwa gumu, kwa sababu Simba atahitaji pointi 3 tena na wale wanahitaji pointi 3, unaweza kukutana wote wakawa na pointi 3 3, mwisho wa siku wote wana 12 12, ikawa gumu. Kwa waende wakapambane. Mimi nawatakia kila la heri, waweze kufanya vizuri na pia wafike mbali kama tulikofika sisi ya Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, namna kundi lilivyo sasa Kizinga, Bravos, Simba dhidi ya Constantine ni timu tatu ambazo huenda zikawa na michuano zikawa na zinachuana vigumu sana. Ukiangalia na Safsen tayari ameshaaga mashindano. Kwako wewe, kundi lilivyo Kizinga, kwa Simba kama atapoteza kule yatakuwa katika hali gani?
Mimi hofu ninayoiona Simba atakapokuwa amepoteza safari yake itakuwa ni ngumu. Kuna namna ambavyo anatakiwa yeye akashinde. Kwa sababu iko hivi, unawaona wale Waarabu waliocheza na Satisfy wanaitwa eh?
Safsen.
Yes, wale wanachokifanya sasa hivi watakuwa wanawapa alama 3 wale wapinzani wengine. Tofauti na Simba. Watataka kufanya hivyo kwa lengo la kumkomoa kutokana na yale yaliyopita. Hilo linawezekana. Kwa kitu pekee cha kufanya ni wao kwenda kupambana mchezo wa Jumapili, wakashinde ile mechi. Kama sio kushinda basi wakapata hata alama moja. Hiyo itawasaidia wapambane sana, kwa sababu wale wanaocheza nao ni watu kama wao na wana uwezo wa kublock. Yaani kocha, mimi natamani kuona Fadlu anaingia na mfumo kama alioingia nao kwa wale Constantine mechi ya kwanza. Uliona ni japokuwa alifungwa lakini aliingia na mfumo ambao ni mzuri sana wa kuweza kuwa block wapinzani kuanzia kati mpaka kurudi nyuma.
Japokuwa alifungwa.
Alitengeneza vizuri, hata akiwa na striker mmoja itapendeza sana, kwa sababu atakuwa ni striker mmoja, chini yake kuna viungo wengi, chini kabisa kuna mabeki. Hiyo inaweza ikamsaidia sana. Kwa kitu ambacho anachotakiwa ni kwenda na mfumo mzuri ili apate sare au ashinde kabisa.
Kwako wewe kama ukiwa mpenzi wa soka na mshabiki wa Young Africans, matumaini kwa Simba unataka iweje ikiwa timu zetu mbili? Mwanzo nilizungumza kwamba ikiwa Samia Suluhu Hassan anasapoti vilabu vyote viwili, kwako wewe Kizinga, fursa kwa Simba atoke ama ingie kwenda robo finali?
Kwanza natamani kuona aendelee. Aendelee kwa sababu gani? Kwa sababu moja kati ya burudani tulizokuwa nazo, mimi ninafurahi pale ambapo naona ninapata bato la mimi na mashabiki wa Simba. Leo hii akitoka mapema tutakuwa tunazungumza nini?
Of course utakuwa
Atarudi nyumbani kuja kukaa. Na ukiangalia kabisa ligi yetu ya ndani ni mpaka mwezi wa 3.
Of course kutakuwa hamna laza mwezi wa pili hiyo.
Kwa hiyo mimi kama kapteni wa mashabiki nitapata shida. Nitakuwa nasema na nani hao watakuwa wako wapweke hapa. Kwa hiyo natamani kuona wanafika mbali, na niliwaambia jitahidini mfike mbali.
Msipofanya vizuri kwa lengo la kufika mbali, kaeni mkijua huku kuna kitengo cha masimango. Tutawasimanga. Yes, tutawasimanga kwa sababu nyinyi mnasema mko nafasi fulani katika lenki ya Kafu. Sasa na Kafu wanahitaji wale ambao ni wakubwa ambao wako kwenye michuano ya Kafu wafike mbali. Kwa hiyo huku mlipo ni shirikisho ambako kuna timu ambazo nyingi hazina majina wala nafasi kubwa sana Kafu. Kwa hiyo mwende mkapambane, muhakikishe kwanza Bravo mnamuondoa, kama sio yani mpige tu au hata kupata sare ili mjihakikishie nafasi ya kusonga mbele. Vinginevyo itakuwa ni mbaya sana.
Simba sipofuzu kwenda robo finali itakuwa ni anguko.
Itakuwa ni anguko, japokuwa maneno ya anguko hayakosi kwamba tuko kwenye kujenga timu, tunashukuru timu imefanya vizuri. Lakini sio malengo, sababu siku za nyuma unaona Simba anakwenda anaishia robo. Sasa usipofika hata robo itakuwa mnaendelea kuanguka kila mwaka. Mwaka huu mmefika robo, mwaka huu mmeshuka robo, baada ya kufika robo mmeshuka. Kwa hiyo ni kiasi gani mnaendelea kuanguka? Kwangu mimi timu wanayo ya kuweza kuwafikisha robo. Timu wanayo. Kwangu mimi nikimuona Shomari Kapombe ni beki fullback mzuri.
Course.
Shabalala wote ni wazoefu, Chemaloni Fondo, hasa Hamza mara nyingi ni moja kati ya mabeki ambao kwangu mimi ni bora sana. Ni Hamza, anakuwa na utulivu mkubwa sana. Yes, ukiangalia katikati wana viungo wazuri, kuna Ngoma pale, kuna Kagoma, ni viungo wazuri ambao wanaweza wakablock mashambulizi yanayotoka mbele kuja katika lango lao. Yaani unaweza ukaona ni kiasi gani wapinzani wakija waishie kwanza kati kabla ya kufika kwa mabeki. Na hiyo imetokea, umeona mfumo aliongea nao kocha, imetokea kwa wale Waarabu waliofungwa goli moja. Mara nyingi walikuwa wakija wanaishia kwa viungo wa kati, wanablokiwa pale mpaka wajitafute sana kuja kuingia kwenye eneo la Simba. Kwa muda mwingi walikuwa wakija wanablokiwa pale katikati. Wakifanya mfumo huo inaweza kawasaidia, lakini pia waangalie uwezo wa Bravo. Bravo wana viungo wengi wazuri ambao wanaweza wakapushi mashambulizi wakasogea mbele. Kwa hiyo wayatumie yale mapungufu yaliyoonekana katika mchezo wa Constantine, wayatumie yale, yatawasaidia na wao kupata magoli.
Akiwa kama Kizinga, matumaini yake na furaha yake ni wekundu wa Msimbazi Simba kuqualify kwenda robo finali, huenda na yeye pia akajisikia furaha sana kama Mtanzania. Kizinga, kabla tujagusa Young Africans, tuzungumzie Simba hapo hapo kuhusiana na golikipa Aishi Salum Manula, ikiwa ni Aishi namba 1. Kwanza unasikitika Kizinga, kunako kwa nini unatikisa kichwa?
Nasikitika kwa sababu gani? Moja, mimi nilishawahi kuzungumza, moja kati ya watu ambao hawathamini vya kwao na hawaheshimu kauli za viongozi ni watu wa Simba. Nakumbuka kuna wakati tulipata kusikia maoni ya, ilikuwa ni darasa lilitoa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya alisema tujitahidi sana kuangalia wachezaji wetu wa ndani, kuvienzi vitu vya ndani, tuwape support. Umeelewa? Lakini nashindwa kuelewa kwa nini klabu ya Simba wamekuwa wakatili kiasi hicho. Na wakatili kiasi hicho.
Klabu ya Simba Kizinga imekuwa
Nasubutu kusema wakatili kwa sababu ukiangalia kuna mchezaji anaitwa Hamisi Abdalla Hamisi.
Abdalla Hamisi
Huyu mchezaji mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote kuhusu mchezaji yule.
haonekani.
Huyu ni Mtanzania, ametoka Kenya, amekuja kucheza hapa.
Haonekani lakini.
Mchezaji yule taarifa tulizonazo viatu vyake viko chini ya kitanda. Mmemfanyia ukatili wa kijinsia. Haya, umekuja tena kwa Aishi Manula huyu. Aishi Manula wanampa lawama kwamba, yani lazima ukubali kwamba wanambebesha mizigo ile mechi ya goli 5. Ile mechi ya goli 5, wewe unapomlaumu Aishi Manula, rudi nyuma, tumwamini nani? Kocha wa magolikipa tena mzungu yule, sijui si Mwarabu, anawaambia kabisa kwamba mimi kama kocha wa magolikipa nimesema Aishi Manula hayuko fiti 100%, kwa hiyo asicheze huyu. Viongozi wametoa taarifa za juu kwamba tunataka Aishi Manula acheze. Sasa kama viongozi ndio walikuwa chanzo cha ile mechi kufungwa goli 5, wewe Aishi Manula unamlaumu wa nini? Hii ndio imempelekea na kumpanga Aishi Manula akiwa hayuko kwenye ufiti. Dar es Salaam Young Africans hawana mambo hayo. Golikipa ana injury mpaka apone. Mwangalie Diarra. Diarra ana injury, sio? Hii injury yake mpaka amepona ndo anaruhusiwa kucheza, huku akipata nafasi magolikipa wengine. Wewe unataka kuniambia Aishi Manula amekuwa mbovu kiasi hicho kwamba Aishi Manula umuache usimpeleke huko? Aishi Manula anabaki mara ya pili sasa. Amewakosea nini? Basi andikeni, mbona mnakuwa na tamaa? Andikeni kwamba Aishi Manula njoo mezani, tunataka tukutoe. Nenda kaangalie changamoto yako sehemu nyingine. Kwa nini mnamfanyia vitu kama hivi Mtanzania? Tena Tanzania 1, golikipa gani wa kumwekalisha benchi pale? Hata huyo Kamara mwenyewe mimi naona kwangu mimi huyo haingii kwa Aishi Manula pale.
Bado Manula ni bora kuliko Kamara.
Bora tena sana. Si kwa sababu hawampi nafasi.
Tuseme nyakati za Manula Simba zimeisha Kizinga.
Hazijaisha, wao ndio wameisha.
Hazijaisha. Kwa nini wanashindwa kumpa thamani mchezaji huyu mzawa huyu? Wanajua, nikwambie kitu kimoja, wanatambua uwezo wa Aishi Manula ukoje. Na mimi nakwambia wana mambo mawili. Wanataka hawataki, yani nataka staki. Wamwachie, toa taarifa kumwachia leo uone watu watakavyomchukua. Aishi Manula anakwenda utamatike, aende Azam pale akachukua nafasi.
Na mkataba wako unatamatika mwezi huu wa hata Young Africans apate namba.
Hata huku kwetu akija anapata namba. Sio kwamba kwa sababu ujue huku Dar es Salaam Young Africans ni watu ambao wanafanya kazi kwa uweledi. Atacheza huyu, atacheza huyu, wote wacheze. Leo nataka nikuulize, timu ambayo inawapendelea sana wachezaji wa Kitanzania na kuwapa nafasi timu gani kama sio Dar es Salaam Young Africans? Wewe ulikuwa unamuona Shwaboy anacheza? Ulikuwa unamuona Faridi Musa anacheza? Kibwana Shomari alikuwa anacheza? Lakini unawaona wote, Kibwana Shomari, Dennis Mkane, Kibabage, wote wanapata nafasi. Nyinyi nani msiwape nafasi wachezaji wazawa? Mna shida gani? Simba mna matatizo gani nyinyi? Wapeni nafasi wachezaji wa Kitanzania wacheze. Aishi Manula mmempa wenyewe Tanzania 1. Aishi Manula ameokoa magoli mangapi pale Simba? Nakumbuka mechi moja nipo kwa Mkapa pale, wanacheza na wale mabwana sijui kama wapo kama Wasomali hivi. Mtu mmoja ndani ya nje ya 18, ushawahi kuona linapigwa shuti ndani ya msitu, alafu ghafla unaona limetokea kwa kipa, linaingia tu moja kwa moja. Aishi Manula analitoa lile kama na
Sehemu sahihi ya Manula ni Young Africans, Kizinga.
wamwachie aende akaangalie changamoto yake sehemu nyingine.
Wakimwachia Young Africans aweza katuma ofa.
Wanaweza wakatuma, kwani golikipa mbaya yule? Moja kati ya magolikipa bora katika nchi hii ni Aishi Manula. Niliwahi mimi kupaza sauti kusema kwamba Tanzania tunakwenda kucheza michuano ya kimataifa, hatuwezi kwenda na Ali Salim. Sio kipa yule, ni kipa ambaye anatakiwa aingie, kipa ameumia.
Lakini Simba ameenda na Abeli, Alisalim na Kamara.
Sasa wale wana uwezo gani? Wanafikiri akiumia Pinpin Kamara anaingia nani pale? Anaingia nani? Akiingia Ali Salim si goli 20 yule. Akiingia huyo nani sijui nani Abeli huyo, si ndio atakuwa anaingia? Kwa sababu hata hapo tuliona KMC alivyopigwa goli moja, amesimama tu mpira huyo anadaka, mpira unaingia.
Kizinga, tumeyazungumza mengi sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi yao kufuzu kuelekea robo finali, lakini pia sakata la Aishi Salum Manula kuto kupata namba chini ya kocha Fadlu Davids. Hatujui ni nini kinaendelea, lakini mkataba wake unatamatika mwaka huu 2025 mwisho wa msimu, mwezi wa 6. Kizinga, tuidiscuss Young Africans, tumalizie mjadala wetu. Al Hilal chini ya Ibenge Florent inaenda kukutana na Young Africans ambayo imejipata mechi mbili klabu bingwa barani Afrika wana pointi 4. TP Mazembe, japokuwa maneno yamekuwa mengi sana kwamba TP Mazembe ni unga unga mwana ama tia tia maji. Kizinga, Al Hilal wanaenda kukutana na Young Africans ambayo imejipata kwa namna moja ama nyingine, ukilinganisha na mchezo wa kwanza ambao umepoteza hapa Dar es Salaam magoli 2. Kuna tofauti gani kati ya Yanga ile ya mchezo wa kwanza ya Al Hilal na Yanga hii ambayo ina pointi 4 ya klabu bingwa barani Afrika? Kizinga,
Ya kwanza kabla ya kwenda huku, nirudi huku kuwakumbusha tena watu wetu wa Simba. Watu wetu wa Simba nyinyi hatutawaacha, tutakula sani moja na nyinyi mpaka muwape thamani wachezaji wetu wa Kitanzania. Edwin Balua, taarifa yake tena nimetumiwa hapa.
Barua kunako
Naye pia Barua, Edwin Balua mpaka sasa hivi benchi linataka kumuua mtoto wa watu. Edwin Balua kawapeni na Edwin Balua ameshiriki kuangamiza wale Al Ahli Tripoli.
Al Hilal Tripoli.
Amekuwa na mchezo mzuri sana, lakini mnataka kuua kipaji. Mnataka kuua kipaji. Toeni nafasi kwa wachezaji wazawa waonyeshe walivyokuwa navyo. Na ndio maana unamuona mchezaji wa Kitanzania anakuambia hana cha kujifunza kwa mchezaji yoyote katika klabu ile. Ana maana kwamba wale mliowaleta ni wabovu, hawana uzuri zaidi.
Tuendelee kwa Young Africans, swali langu Kizinga.
Yes, tukirudi kwa Dar es Salaam Young Africans, kwangu mimi nauona ni mchezo mzuri, mchezo mzuri, tunakwenda kupambana kiasi kwamba kwanza tuwaambie wale wote wanaosema yule ameshafuzu, sijui atatuachia, sijui tukapige goti, sio kweli. Al Hilal ya Sudani bado wana nafasi ya kuendelea kutafuta nafasi ya juu zaidi kwa sababu ya zile faida kubwa zinazopatikana. Kuna faida kubwa sana katika ukiwa unaongoza kundi. Akiruhusu kufungwa hatakuwa nafasi ya kwanza, atakuwa nafasi ya pili. Kwake yeye haitapendeza sana. Anatamani kukaa kwenye matamanio yake nafasi ya kwanza ili akawe mtu wa kwanza kucheza na mtu wa pili kwenye makundi mengine. Pili, aende akapata ile nafasi ya kucheza nyumbani, yani kuanza ugenini kuja kumalizia nyumbani.
Of course.
Hivyo hizo ni advantage mbili ambazo mtu anapata. Kwangu mimi tunaenda kukutana nao, lakini tutakwenda kuambia tu kwamba Dar es Salaam Young Africans ile ulioifunga sio hii, kwa sababu wakati Dar es Salaam Young Africans imefungwa, kwangu mimi binafsi ile iliyofungwa ilikuwa ni Yanga ya Gamondi, sio Yanga ya German Machine.
Iliyofungwa na Al Hilal 2-0.
Ilikuwa Yanga ya Gamondi, sio Yanga ya German Machine.
Kizinga bwana, Kizinga. Ilikuwa mikoko tayari kashakabidhiwa Jerumani mashine, lakini
Singano nakwambia, Yanga iliyofungwa na Tabora Yanga iliyofungwa na Azam, Yanga iliyofungwa na Al Hilal ya Sudani ni Yanga ya Gamondi, sio Yanga ya German Machine.
Yanga German Machine Kizinga inaanzia wapi?
Inaanzia goli 3, 4, 5 kwenda mbele. Ndio nakwambia German Machine ni Yanga ya gusa achia twende kwao, sio Yanga ya ule Mr. Kipara aliondoka.
Yanga ya Gamondi ndio ilifungwa 2-0 hapa nyumbani kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal Kizinga.
Nakwambiaje? Siku zote mwalimu anapoondoka kwenye timu lazima aache ripoti. Si unanielewa? Ile ripoti inafanyiwa kazi. Sawa sawa? Labda wewe nikuulize, kocha amefika wakati michuano inaendelea. Labda tuna siku mbili tunakwenda kucheza mchezo. Unataka kuniambia kile kikosi anakipanga yeye? Ikiwa yeye ni mgeni, hamjui Kibwana Shomari, hamjui Kibabage, hamjui nani, kwamba anakwenda kupanga yeye? Ile timu ilikuwa chini ya uongozi wa Miguel Gamondi. Amekuja anaingia pale, Gamondi ndio yuko na timu. Gamondi ndio anapanga 1 2 3, kwao walikuwa wanatembelea yale maono ya Gamondi.
Hata Yanga aliyofungwa 2 kule ugenini na MC Alger.
Yote Gamondi huyo. Nakwambia hivi, utawala wa German Machine umeanza kufanya kazi siku ya Yanga na TP Mazembe Lubumbashi.
Au na Namungo kule.
Ndio imeanza kufanya kazi na Namungo, na German Machine ameanza kufanya kazi Kongo kule.
Tanzania Prisons.
Lakini hiyo iliyofungwa ni Yanga ya Gamondi, sio ya German Machine. Ya German Machine hii haitafungwa na mtu yoyote wa ajabu ajabu.
Kizinga. Kizinga, nafasi ya Young Africans kupenya kwenye hili kundi. Ikiwa TP Mazembe atashuka dimbani siku ya Ijumaa dhidi ya MC Alger, nafasi kwenu ipoje kwako wewe, namna ya jicho ambalo unatazama?
Nafasi yetu ipo. Ndio maana unaona kila mwana Yanga mpaka sasa hivi anatembea na calculator. Mimi mwenyewe ninayo kwenye begi, nimeacha kule.
Kakuleta unayo Kizinga?
Calculator ninayo iko kwenye begi. Tulishapiga hesabu toka mwanzo, tunawapigia hesabu. Ndio maana unaona kila mwana Yanga kwenye begi lake ana calculator. Na huwezi kuwa na calculator kama hujiamini. Yanga tuna pointi 4 lakini tunajiamini vibaya mno. Calculator tumeshapiga. Tunakwenda kumpiga Ibenge, tunakuwa tuna pointi 7. Tunarudi nyumbani kumaliza mchezo, tunazitaka pointi 3. Tutakwenda robo finali kwa pointi 10. Elewa hizo hesabu, kutoka kwenye 1 tunakwenda kwenye kuongeza 3. Yaani 1 jumlisha 3 imekuwa ngapi? 4. 4 jumlisha 3 inakuwa 7. 7 jumlisha 3 inakuwa 10, robo finali. Kafu wanategemea, nilikuwa nakwambia kitu kimoja. Rais wa Kafu anazungumza na injinia, anamwambia injinia, hakikisha Dar es Salaam Young Africans inaingia robo.